Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala Said Side amewataka viongozi wenza wa CCM kuanzia wilaya mpaka ngazi ya matawi kuchagua viongozi wazuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa wanaokubalika katika mitaa yao, badala yake na si kuangalia urafiki uliopo kati ya kiongozi na mgombea, jambo ambalo mgombea ambaye hakubaliki, hali inayopelekea kushindwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mbeleni mwaka huu. Miezi michache mbeleni mwaka huu. Aidha, mwenyekiti huyo amepongeza halmashauri kuu ya Ilala chini ya mkuu wa wilaya Edward Mpogolo kwa kutekeleza vyema ilani ya uchaguzi wa chama hicho baada ya kujionea kazi iliyofanywa kwa kipindi kifupi cha miradi mbalimbali ya maendeleo, huku akitaka umoja uzidi kati ya chama na serikali.
La mwisho, ndugu viongozi, kama katibu alivyoainisha, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa mwezi unaokuja tutaanza zoezi la uandikishaji. Wito wangu kwenu, kwa kuwa si aghalabu sana halmashauri kuu ya wilaya kuitwa mara kwa mara, nitoe wito kwa halmashauri kuu ya wilaya. La kwanza, tuwe na azimio kwamba tunakwenda kushinda mitaa yote 159 kwenye wilaya yetu. Hiyo ndio dhamana tuliobeba mimi na nyinyi. Mimi nimeingia mwenyekiti na miaka miwili, ni wengine wenzangu mlikuwa wenye viti, lakini wengine wapi? Lakini tumerithi wilaya yetu tukiwa na mitaa 159 ikiwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kila mwenyekiti wa kata ahakikishe ule urithi aliourithi kwenye kata yake ni mitaa ana maintain, anakuwa nayo. Hivyo hivyo wilaya, kama siasa wilaya, tuhakikishe kwamba mitaa 159 kwenye wilaya yetu tunakuwa nayo kama tulivyokuwa nayo sasa. Huo ndio wajibu wa kwanza. Lakini la pili, hatuwezi kwenda hivyo kama hatujiandikishi vizuri, hatuongezi wanachama. Wanachama wetu na waliojiandikisha waende kupiga kura. Lakini mwisho wa yote ni kupata wagombea wanaonukia na kukubalika katika mitaa yetu. Tunaweza kuwa na marafiki na majamaa zetu, wengine wakawa rafiki wa mwenyekiti, wengine wakawa rafiki wa katibu, wengine wakawa rafiki wa Fumbwe na kadhalika. Lakini urafiki huo usihusishwe na kutafuta dola. CCM oye! Urafiki wetu na jamaa zetu na rafiki zetu, nikiwa mimi pia mwenyekiti wa wilaya, usihusishwe na nia ya kutafuta dola. Nia kubwa tupate wagombea wanaokubalika hata kama sio rafiki zetu. CCM oye! Kwa hiyo ningeomba sana ndugu zangu, hilo tukalifanye kwa umakini, kwa kuwa ndio jaribio letu la kwanza la maandalizi kabla tunakwenda kwenye jaribio la pili kwenye uhai mwakani. Sisi wenzetu tulikwenda kwenye semina ya Kibaha ya wenyeviti wote wa wilaya na mikoa. Tumefundishwa mengi, tumeambiwa mengi, na kila mtu anaambiwa ajiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ambao ndio msingi wa kupata kura zetu uchaguzi mkuu unakuja mwakani. Lakini ndugu zangu, amezungumza hapa mkuu wa wilaya. Sisi mahusiano yetu kati ya chama na serikali kwa ngazi ya wilaya ni mazuri sana. Tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, DAS na watumishi wa jiji. Ningeomba mahusiano haya ambayo tunayo sisi huku kule chini ya shuke pia. Si uongo kwamba maeneo mengine mahusiano kati ya madiwani na viongozi wa chama ngazi ya kata si mazuri. Mahusiano kati ya wenyeviti wa mitaa ambao wanamaliza muda wao na viongozi wa matawi si mazuri. Tufanye mahusiano mazuri. Kwenye uchaguzi wa kura za maoni ni jambo lingine, lakini muda huu lazima tutoe ushirikiano kwa viongozi wa chama na serikali. Chama kiheshimu serikali na serikali iheshimu chama, ili mambo yetu yaende, ili tuweze kuwatumikia wananchi wetu na kutimiza yale ahadi ambayo tumezitoa kwao. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana ndugu viongozi, bado hatujafanya kazi ipasavyo ya kuzungumzia yale yote ambayo wamefanya na serikali yetu, kana kwamba hakuna kilichofanyika. Na hayumkiniki kiongozi wa chama mwananchi analaumu na wewe una mkono ndio ndio ndio. Ina maana kwamba ufuatilii yanayofanywa huyajui, ama mwisho unafanya makusudi kwamba una nia ya kufanya uasi kwenye chama. CCM oyee. Kwa wito wangu ni kuona kwamba tunafanya kazi hii ya kusimamia na kueneza yale yote ambayo yamefanywa katika ngazi zetu.
Kazi kubwa ambayo haya maendeleo ambayo mmeyaona hapa, wanao mchango mkubwa sana katika mafanikio ya wilaya yetu. Lakini washukuru tena Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, naibu meya, waheshimiwa madiwani, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwenye wilaya yetu hii. Lakini niwashukuru wenye viti wetu wa mitaa ambao pia walishiriki katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wanaisimamia miradi. Kipekee kamati yako ya siasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya wilaya ndio inayotoa uongozi wa kiwilaya katika wilaya yetu ya Ilala. Mahusiano haya makubwa na mashikamano tuliyokuwa nayo yanatokana na uongozi wa kamati ya siasa ya wilaya chini yako mwenyekiti na katibu wetu. Hata wakati mwingine sisi nikifanya ziara huko na watendaji wenzangu, tumekuwa tukipokelewa na wenye viti wa kata, makatibu na wajumbe mbalimbali wa chama katika ngazi mbalimbali za kata na mitaa. Hivyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambayo tumeupata. Lakini ndugu mwenyekiti, kwa heshima yangu pia nishukuru kwa namna mlivyompokea mkurugenzi wetu, kaka yangu na rafiki yangu Elihuruma, naomba usimame. Nimeweza pia kuongea naye kwa kitambo kirefu kidogo, lakini commitment yake kwa jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana. Niombe ndugu mwenyekiti, ndugu katibu na ndugu wajumbe, tumuunge mkono mkurugenzi wetu, rafiki yetu na ndugu yetu, aweze kuenenda kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameuleta kwetu. Tukimuunga mkono, vile viporo ambavyo vimebaki, yale malengo ambayo tunakwenda, naamini tutafanya vizuri. Naomba tumshangilie na kumpokea. Ndugu mwenyekiti, tulichokubaliana na wenzangu, na naomba nikiseme hapa, nakushukuru mkurugenzi, ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi unaokuja kwa Chama cha Mapinduzi ni kueleza yale yote ambao wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge na rais ameyafanya katika wilaya yetu, katika mitaa yetu. Hivyo hatuna sababu ya kutumia nguvu, ya kutumia ubabe, ya kutumia kitu chochote kwenye uchaguzi wetu. Yako mafanikio makubwa ambayo tumeyafanya kwa pamoja katika kipindi chote cha miaka 5 ya uongozi huu wa wenye viti. Kwa maana hatukuishi kwa kucheza, tuliishi kwa kuwatumikia watu.